Jamani, ilikuwa ni asubuhi, ikawa ni mchana, sasa hivi ikawa ni jioni na sasa hivi ni usiku. Kama mnavyoona tumeshamaliza kutengeneza product zetu ambazo ilikuwa ni sabuni, scrub, serum pamoja na cream lotion. Kwenye somo la leo ambao nimefundishwa na Gevi, Teacher Gevi kutoka Gevi Products, tulitengeneza sabuni kama mnavyoona inavyoonekana tayari kwa kuingia sokoni. Imebaki kupigwa tu lebo ya juu, tayari muhuri upo, kupigwa lebo ya juu pamoja na kupakejiwa kwenye boksi zake na kuingia sokoni. Hizi hapa mnazoona sabuni ni some samples. Yaani hii ni baadhi ya sabuni ambazo tumechukua kwa ajili ya kuonyesha, lakini bidhaa nyingi na nyingi zipo za sabuni ambazo tulikuwa ziingie sokoni. Kwa hiyo kwa mwanafunzi yote anataka kujifunza na kutengeneza sabuni kwa ajili ya ngozi, karibu Gevi. Kwa mwalimu Gevi anafundisha. Kama mnavyoona sabuni, mimi mwenyewe ni baada tu ya somo nikaona mwili hauko sawa kuendelea na kazi. Lakini nikaona kwa nini nisioge alafu tuagane na mwalimu Gevi. Baada ya kuoga tu na furaha niliyoipata kutoka kwenye hii sabuni, povu bafuni kuchezea, mwili nao ukafanyaje? Ukachangamka. Bafuni panachangamsha pia. Nguvu ikapatikana kuendelea na kuendelea kutengeneza nini? Scrub, coffee scrub. Jamani, hii ni coffee scrub nimejifunza siku ya leo leo namna ya kuitengeneza. Kwa kweli ni nzuri. Nikatamani tena kwenda kuoga mara ya pili nijaribu. Baada ya nimeoga na sabuni nikaona haitoshi, niende kwenye scrub. Nimeoga na scrub. Kwa kweli mwalimu wangu kutoka Gevi Products. Unajua tena. Hii scrub maajabu yake. Nimeyaona leo leo. Lakini kitu kipe muda, muda utatoa jibu. Kwa hiyo hii athari yake nimeanza kuiona leo, lakini kadri ninavyozidi kuitumia nitaona athari zaidi na zaidi. Kwa hiyo mwanafunzi yeyote anayehisi anahitaji kujifunza kutengeneza scrub ya aina yoyote, sio coffee tu, scrub ya aina yoyote unaona wewe inakufaa, na kama hujui ni ipi inakufaa, ushauri zaidi, Mwalimu Gevi ni mwalimu ambaye anakupa pia kipi kinafaa. Kwa hiyo unataka kujifunza kutengeneza scrub, Gevi, karibu Gevi Products, mwalimu yuko vizuri. Baada ya scrub tukaenda kutengeneza lotion, cream lotion. Hii lotion tumeitengeneza leo leo baada ya kutengeneza sabuni zetu, tukatengeneza scrub. Baada ya bafuni, mwanamke ni wapi? Kwenye kioo. Tukarudi kwenye kioo, maana huku ni bafuni. Baada ya bafuni ni wapi? Ni lotion. Kwa hiyo mwanafunzi yoyote unayejishauri uende wapi pa kujifunza namna ya kutengeneza lotion. Kipenzi, hii harufu ninaisikia hapa natamani nikuambie. Jamani, sina mengi, yani mengi nikitaka kuyaeleza hatutamaliza. Kikubwa tu tembelea akaunti yake ya YouTube, Instagram, TikTok, Gevi Products. Namba zake zipo pale pale zimeandikwa. Mkute mwalimu akufundishe. Tumeshakushauri, sio ukasema oh, nimetapeliwa. Baada ya hapo tukasema baada ya sabuni, scrub na lotion, bado kwenye kioo mwanamke huwezi kupaka tu sabuni ukaondoka kwenye kioo. Kuna kitu kinaitwa serum. Nimejifunza kutengeneza namna ya kutengeneza serum kupitia mwalimu wangu Gevi Products. Kwa kweli hii serum ina nguvu, ina nguvu, ina nguvu tena. Sio kama imebadilisha kwa siku ya leo kila kitu, lakini naona matokeo makubwa mbeleni. Ndani ya huu mwezi nitakuwa kivingine tena. Jamani, usijishauri, usiendelee kujishauri. Bei ni nafuu, mwalimu anaongeleka, anakaribika, anasikilizika. Umeona? Packaging mwenyewe utachagua mwanafunzi unataka iwe ya kiwango gani, bidhaa yako uipaki kimuundo gani, ivutie wateja kimuundo gani. Wewe mwanafunzi utachagua. Pia Gevi Products mwalimu wako pia atakushauri kipi ni kipi ni kizuri zaidi. Kwa hiyo Baada ya kujifunza madarasa manne, nimevutiwa, nimevutiwa na nimevutiwa tena na Mwalimu Gevi. Natamani kuendelea kujifunza vingi kupitia yeye. Nitajifunza tena vingine vingi kupitia yeye. Kwa hiyo bidhaa zetu ziko tayari kwa kuingia sokoni, bado kuweka tu lebo za scrub, lebo zako ambao utazipenda kama mwanafunzi, na mimi nitachagua lebo yangu kama mwanafunzi wake, nitaibandika. Sabuni kama mnavyoona tayari ina muhuri lakini haina lebo bado. Itawekwa na lebo yake pamoja na serum pamoja na cream oil. Muona kama hivi mambo ya packaging. Leo leo tumepack, hatupumziki, hatupoi, kazini kwetu kuna kazi pamoja na Gevi Product Teacher. Kwa hiyo wanafunzi wote, usiendelee kujifikiria ndugu yangu. Usiendelee kujiuliza nifanye nini, usiendelee kukauka na kausha damu. Kuwa mjasiriamali. Mimi ni mwanafunzi, lakini mimi ni mwanafunzi wa Kampala University. Ni mwanafunzi wa Kampala University kama mnavyoona na koti langu hapa. Unajua Kampala tunasoma nini? Si mnajua wanapatikana kina nani Kampala University? Nikaona si mbaya wakati kunung'unika, kulalamika, nyumbani sijatumiwa hela, nyumbani sijatumiwa ada. Kwa nini nung'unike na wakati Gevi Products, Mwalimu Gevi yupo kwa ajili ya watu ambao wanataka kujikomboa kiuchumi. Nimeamua kujikomboa kutumia mwalimu wangu Mwalimu Gevi. Kama mnavyoona bidhaa zangu sokoni zipo tayari. Mengi makubwa yanakuja, mtarajie makubwa na mazuri kutoka kwa mwanafunzi wa Gevi. Kama mnavyoona bado labeling. Nashukuru, nitumie fursa hii kumshukuru mwalimu, manake asiyeshukuru kwa kidogo hata kikubwa hawezi kushukuru. Hichi sio kidogo, ni kikubwa kwangu mimi, manake ni cha maisha yangu yote. Unafundishwa kitu ambacho ni cha maisha yako yote. Mimi nashukuru. Usiogope gharama kwa sababu gharama yake ni nafuu, na hata kama ni unaiona kwako ni ngumu, lakini ni kitu cha maisha yako, kitu cha kwako wewe na wanao na vitukuu vyako. Hiyo ni elimu. Ukisikia elimu ni ufunguo wa maisha. Elimu ni kitu ambacho kinarithisha. Hatumaanishi elimu ukae darasani na kalamu uandike. Hapana. Elimu ni ujuzi, knowledge ambao unaipata kutoka kwa mtu mwingine. Huu ni ujuzi. Ukiambiwa elimu ni ufunguo wa maisha, sio ubebe daftari na begi uende chuo, uende shule, uende primary. Hapana. Elimu ni pale popote ambapo unapata ujuzi juu ya jambo ambalo hulijui. Ukisikia elimu ni ufunguo wa maisha, jua tutembelee nani? Gevi Products. Tunampata mwalimu kutoka Gevi Products. Nashukuru.